Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata nafasi hii ambayo kwa kweli ni kama ya nyota ya jaha baada ya wale wawili uliowataja kutoonekana hapa bungeni. Naomba nitumie nafasi hii nami kuungana wabunge waliopita kuipongeza Wizara ya Maji na serikali kwa ujumla kwa namna wanavyofanya kazi. Mheshimiwa Aweso na naibu wako mnaitendea haki wizara hii. Na mimi niwaombee kwa Mungu muendelee kuwa na afya njema, mchape kazi ili hatimaye malengo ya kuwa na 90% na 80% vijijini yaweze kufikia upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Spika, katika kuchangia hoja hii ya maji, nami niungane na wajumbe waliokwisha sema wizara hii inahitaji fedha za kutosha. Nimekaa kwenye sekta ya TAMISEMI, tulikuwa na uhusiano wa karibu na Wizara ya Maji. Wakati mwingine tuwaweza kuwalaumu, lakini wanajitahidi kufanya kazi, manake wao lazima wapate consultant awaonyeshe kwamba hapa pana maji, alafu wapate contractor achimbe. Changamoto huja pale ambapo consultant ameonyesha pana maji hapa, alafu contractor anakuja akaambiwa chimba mita 90, anachimba mita 90 hapati maji. Nadhani ndio maana wabunge wanalalamika kwamba yanakuwa ni mashimo, wananchi hawapati maji, na vimekuwa ni vilio vya muda mrefu tangu vilivyoanza kwenye vile visima 10 vilivyofadhiliwa na World Bank miaka kadhaa iliyopita. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa, Mheshimiwa Spika, ni utaalamu na wataalamu wa sekta hii ya maji. Mimi nataka niamini kwamba wataalamu wale hawatoshi, na serikali ifanye uamuzi wa makusudi, hasa kwenye kipindi hiki ambacho wanatumia mfumo wa force account, kuwa na wataalamu wa kutosha kutimiza majukumu ya wizara hii. Vinginevyo itakuwa ni changamoto. Nimeona pale Butiama, sina hakika kama wataalamu wanazidi wawili, wale ambao ni water engineers, wahandisi wa maji, lakini wana wale mafundi michundo ambao wanaita technicians, ambao ndio wengi, lakini hawana uwezo wa kutekeleza miradi hii kwa utaratibu wa force account, kwa sababu panahitajika na uzoefu wa namna fulani. Kwa hiyo wakati tunazungumza utekelezaji huu bila kumwezesha nguvu kazi ya wataalamu itakuwa ni changamoto. Lakini jambo lingine ambalo nataka niliseme la ujumla, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mfumo tu wa kuunganisha wananchi maji. Mimi hapa naomba nikiri kwamba Engineer Cyprian Luhemeja wa Dar es Salaam amefanya ubunifu mzuri sana, na ndio maana Dar es Salaam inafanya vizuri. Yeye niliwahi kumuuliza kwa nini kasi ya ugawaji upelekaji wa maji kwa wananchi imekuwa kubwa. Anasema yeye anatumia mapato yake ya ndani kununua vitendea kazi na kusambaza maji mpaka kwa walaji. Kwa hiyo gharama zile zinakuja kufidiwa baadaye kwenye bili za watumiaji wa maji. Lakini huku wilayani, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanatakiwa walipie vifaa. Vifaa vyenyewe mara nyingi vinakuwa vya bei kubwa, kwa wale wataalamu ndio wakanunue zaidi ya 300,000, 4, 5. Mwananchi wa kawaida kijijini kuzipata kwa mara moja inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo tunapofika kwenye usambazaji, Mheshimiwa Spika, waziri atusaidie wajenge uwezo wa taasisi zao ziweze kugharamia vifaa hivi, alafu wananchi wakatwe kidogo kidogo wanapolipia bili hizi za maji. Lakini niende sasa niguse mkoa wa Mara, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika. Mkoa huu una wilaya zake kama nne zinazungukwa na Ziwa Victoria: wilaya ya Bunda, wilaya ya Musoma, wilaya ya Rorya na kwa kiasi fulani wilaya ya Butiama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiondoa Musoma manispaa, wilaya nyingine zote zilizobaki zina changamoto kubwa ya maji. Ukienda Butiama pale kwa baba wa taifa Ikulu pale, hawana maji ya uhakika. Ni bahati mbaya, wakati fulani viongozi wa wizara walikwenda hadi wakafanya sherehe ya kusaini mikataba ya utekelezaji wa mradi wa maji ya Mgango, Kiabakari, Butiama na vijiji vile zaidi ya 19 vitakavyonufaika, lakini haukutekelezwa. Wananchi walibaki kushangaa.
Lakini namshukuru Mungu, mwaka huu kwa kasi ya aina yake wamesaini na mkandarasi na vifaa tumeanza kuviona site. Kwenye hili tunawapongeza sana wizara. Ni vizuri mradi huu utekeleze kwa kasi ya aina yako Mheshimiwa Waziri. Na mimi ninaomba baada au kabla bunge halijaisha twende tuone ile kasi kama inalingana na mpango kazi wa utekelezaji wa mradi ule, kwa sababu bado wananchi wana mashaka. Je, itakuwa kweli? Hasa kweli tupite kule, yale mambo unayofanya maeneo mengine mheshimiwa, ufike pale ukohoe, ili watu tuwe na imani kwamba kweli mradi ule utatekelezeka. Sasa wakati tunaomba mradi ule utekelezwe kwa kasi, kuna kata zinazoambaambaa na mto Mara na ziwa Victoria, hasa pale Nyabange, wanapakana na ziwa lakini hawana maji ya uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda Butiama hawana maji, wakati mto Mara ndo wanaoulinda. Na mmesema vizuri kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri kwamba tunaadhimisha mto Mara kila mwaka na sherehe hizi hufanyika Butiama, lakini vijiji hivi vinavyokulindia bonde la mto Mara havina maji. Hizi kata zote nne za Bwiregi, kata ya Nyamimange, kata ya Buswahili, kata ya Sirorisimba ni kata ambazo zinapakana na mto Mara, lakini Madam Speaker hawana maji kabisa. Haieleweki. Sisi tunafarijika kama taifa kwamba maji ya ziwa Victoria sasa yanaelekea kuja Dodoma, maana tayari yako Igunga na Tabora mjini wanasema hapa ameshapata zaidi ya kilomita 500, lakini wale wanaopakana na ziwa Victoria 0 kilomita hawana maji. Hatuna roho mbaya, lakini haipendezi kwa watu wanaokulindia chanzo chako hiki kukosa maji kwa muda wote huu. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi mingine ikiwemo ya mikubwa hii ya kitaifa na hata ile ya visima, ni ushauri wetu Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi zenye watu wengi kama shule tuhakikisha angalau tunapoweka miradi hii iwe karibu na hizi shule. Haipendezi shule na watoto 1000 2000 hawana chanzo cha maji kwenye maeneo ya shule, na wakati huo tunaambiwa kuna magonjwa mengi yanayosababishwa na utumiaji wa maji yasiyofaa. Tuna shule nyingi za sekondari, shule za msingi wilaya Butiama na wilaya nyingine za mkoa hazina maji. Ni ombi langu Mheshimiwa Spika, wakati tunatekeleza miradi hii ambayo nashukuru mkoa wa Mara na wilaya Butiama imepata vijiji kadhaa, tukumbuke kuliko na taasisi za elimu hizi ziweze kupata maji, vituo vya afya viweze kupata maji, zahanati ziweze kupata maji na hospitali ziweze kupata maji ya uhakika. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono hoja na niwatakie utekelezaji mwema wa bajeti hii. Asante sana kwa nafasi.